Hapa tunaye mmoja kati ya dada ambaye ametrendi sana katika mtandao wa TikTok. Kwa hiyo sisi kama mahakama burudani tukasema no, ngoja tuwaletee burudani kwa kuweza kumpata, tupige naye story, atueleze namna gani ambavyo vibe ilikuwepo katika ile moment. Of course mimi naitwa wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Mwambie mwanao na mwanao mwambie mwanae kwamba yes, African Voice yuko mzigoni. Mambo kama kaa, jinsi ambavyo clip zako zilivyokuwa zina trend katika mtandao wa TikTok I mean, na jinsi ambavyo nakuona, wow, ilikuwa na deserve kuweza kutrend.
Poa. Kama kaa.
You're beautiful, baby.
Asante.
You're looking shine.
Asante.
Umependeza.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu Top Level, karibu katika mahakama ya burudani tuweze kuwapa burudani watu, especially kuhusiana na issue yako ambayo sasa hivi ina trend. By the way, ni one week now, lakini bado iko na trend sana kuhusiana na vibe ambalo umeweza kulitoa. By the way, watu wanatamani kuweza kufahamu ilikuwaje ile moment mpaka ile vibe likatokea, pengine labda what's behind of this moment.
Ilitokea tu kwa sababu nilienjoy sana, napenda mziki. Kwa nikacheza kwa furaha tu na kugraduate kitu ambacho nakipenda.
Kwa hiyo the issue ilikuwa ni furaha.
Ndio.
Hakuna chochote?
Hamna, ni furaha tu na kunini kugraduate kitu kile ambacho nimekisomea na ni kitu ambacho nakipenda sana. Kwa hiyo nilifurahi sana kugraduate.
Okay, labda kwa faida kwa watu ambao labda waliona tu clip una dance hivi, labda kwa faida, okay, umegraduate kitu gani?
Mambo ya urembo pamoja na ususi.
Kwa hiyo upo katika upande wa kuremba, upande wa nywele nini na nini labda.
Yaani sijakuelewa.
Yaani wewe umegraduate katika masuala ya urembo, si ndio? Ya katika swala labda makeup, labda nywele, labda kutengeneza kucha, kwa faida wewe umebase wapi?
Ndio. Ndio. Of course ni vitu vyote ambavyo nimevisomea. Kwa ni yani vyote nimebase navyo.
Kwa hivyo umekaa navyo. Umevichukua kabisa.
Ndio.
Kwa upendeleo zaidi.
Ndio.
Peke yako. Alright, nataka tuzungumzie sasa moment hii. Wakati ambapo unatajwa wewe ndio mhusika, unaenda zamu yako imefika, by the way, kwamba zamu yako imefika, wewe ukachukue zawadi, kitu kama zawadi ile.
Ndio.
Lakini nikaangalia ile moment ambayo umeanza nayo wakati unatambulishwa uende, it was so amazing, na kitu ambacho kimewavutia wengi, imekuweje binti bila uoga wowote, bila aibu yoyote, umati wengi sana, na I think kwamba familia yako ilikuwepo pia pale.
Ndio.
Sasa bila uoga wote ukanyanyuka, ikapigwa kwa masava mwanzo mwisho, and then pale unapo wale unatoa mikono, ule usika ulivaaje kwa kweli?
Of course kwanza nilifurahi sana. Kwanza nimesimama pale nikajibu maswali, nilienjoy kwa sababu kama walikuwa wameniona kwamba napenda sana. Kwa hiyo walivyoniuliza ile swali sikusita kujibu. Nikalijibu, then kwenda kuchukua zawadi. Nilifurahi tu.
Kwa hiyo ile moment zaidi furaha yako ni baada ya kujibu swali.
Ndio, baada ya kujibu swali nikafurahi zaidi. Japokuwa nilikuwa nina furaha kabla hata hayo maswali hayajaja.
Kwa hiyo furaha ikaongezeka mara mbili yake.
Ndio.
Lakini ile aibu ya watu kwamba kuna idadi ya watu kibao, na Mheshimiwa Jokate alikuwepo pale,
Kwa wakati ule alikuwa ameshaondoka.
ashaondoka. Kwa hiyo maana balaa ukalianzisha.
Hamna. Kwa nini nilianzisha kati hayupo? Yaani kabla hata hajafika kwenye sherehe nilikuwa nina furaha. Alipofika furaha yangu ikaongezeka zaidi kwa sababu ni mtu ambaye sijawahi muona. Kwa hiyo furaha yangu ikaongezeka zaidi. Basi
Ashuma angekuwepo.
ningefurahi zaidi ya pale
Ungecheza naye.
kama angehitaji.
Alright, lakini pia kuna clip nyingine nikaiona, unacheza antena Zuchu kimacho, ukaipiga kabisa pale. Hem, tupige basi kidogo tena.
Jamani.
Kidogo tu.
Hamna. Asante kwa leo.
Please. Nifundishe wachezaji vile.
Sasa nichezaje bila muziki?
Basi ndio hivyo tu, piga, yani piga kapela tu, si hivi tu kimacho.
Hivi.
Kwa hiyo okay, pia nimeona pia wewe ndio ulikuwa ni mstari wa mbele kabisa. Kuna time pia mkaa mnacheza tela ile ya Misso Misondo, ukaa tena uko mbele kabisa. Amini kwamba labda wale wote ambao mlikuwa mna graduate pamoja mlikuwa mmejiandaa kwa ajili ya ile performance, ama ndio kwa vile wanavyosema kwamba ni vibe, basi ukaa mstari wa mbele na watu wakawa wanakuangalia wewe?
Kwanza tulijiandaa, na kuhusu swala la kuwa mstari wa mbele, ni kila mtu anataka kuwa mstari wa mbele, lakini wote hamwezi kukaa mbele. Kwa hiyo ikawa imetokea bahati nikakaa mbele, nikacheza kwa vibe zaidi.
Ukajiachia. Kuna muda ukalitupa jole.
Ndio.
Kofia.
Tuliweka tu pembeni tucheze vizuri.
Ukajiona kama upo mzito fulani, bora nitoe niwe mwepesi.
Hamna.
Ukaliwasha sebene pale.
Ndio, kwa sababu napenda.
Unapenda. Kwa hiyo unapenda music by the way.
Ndio, napenda sana.
Kwa hiyo labda pengine ulivyoona kabisa unapenda music, hakuna ile utaratibu ambao ukafanya kwa ajili ya kuingia katika masuala ya music ama?
Utaratibu nilifanya, lakini sikuweza kuzingatia kwa muda ule pale kwa sababu bado nilikuwa ninasoma na siwezi kushika kwamba mawili, kushika mawili moja mponyoko. Kwa hiyo plan yangu ni kumaliza kwa Farida, after kwa Farida nikishatoka pale nikimaliza masomo yangu tutajuaga huko mbele.
Kwa hiyo unajua kuimba au kucheza?
Kuimba sidhani kama najua, ila najua.
Uzani kama unajua, lakini unajua.
Waimbaji ni wengi, kila mtu anajua kuimba, lakini sijui kama sauti yangu inaweza ikamridhisha mtu.
Hebu imba basi tuone, je, yaliyomo yamo, sauti inaweza kumridhisha mtu?
Sawa.
Okay.
Nikikutazama machoni najikuta kama nimezama, nashtuka, akili ghafla imehama, ni wewe ndo unayenichanganya kipenzi, kuishi duniani bila wewe siwezi, kuwa mbali na jamani nimesahau mistari, ila ni wimbo yangu.
Au huo ni wimbo wako umeutunga mwenyewe? Alikuchanganya nani?
Hamna. Nilitunga kwa madhumuni kwamba yani ilikuja tu from nowhere kichwani.
Ah, ukweli ilikuja from nowhere. Hakuna mtu aliyekuchanganya?
Hamna.
Kabisa. Tupo perfect.
Eh?
Tupo perfect. Tumenyoka kabisa.
Eh.
Hakuna kona kona.
Hamna.
Okay, sasa nadhani kwamba simu ziliita sana baada ya ile video yako kutrend, eh?
Simu ziliita sana ndio.
Zingine za reels?
Reels zipo. Lakini ndo kama hivyo, si unajua tena.
Kwa hiyo issue ya deals zimekuwaje sasa?
Sijajua sana sana ila zipo.
Kwa kampuni kama ngapi hivi?
Kampuni? Hamna. Hamna kampuni.
Deals za aina gani basi?
Si watu kunitafuta kwenda kufanya kazi kwenye saluni zao.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo watu walikutafuta, bwana njoo. Sasa pale watu wameangalia uwezo wa kipaji cha kucheza ama uwezo wa fani yako ambayo umeisomea?
Sijajua walitazama kitu gani kwa sababu nilicheza kwa mimi nilicheza ili nilifurahi kugraduate kitu ambacho nakipenda, lakini kwa situation ambayo ilikuwa pale sijui mtu akaangalia kitu gani hadi akaniDM kwamba naomba uje ufanye kazi sana kwangu, mwingine akaniDM labda tufanye challenge hivyo.
Kwa hiyo hakuna msanii yote aliyekuDM?
Msanii aliyoniDM hapana. Si, labda Poshi ndo aliniDM.
Poshi wa Harmonize?
Poshi ni wa Chino kitu kama.
Ah, Posh Boy.
Eh, sijui ndo huyo.
Yule dancer wa Chino. AlikuDM. Bwana tufanye challenge.
Ndio.
Hem tueleze ile moment wakati ambapo wanakuDM, conversation zenu zilikuwaje?
Kati ya mimi na Poshi?
Eh.
Normal, kawaida tu.
Normal tu. Mambo?
Mambo poa. Alienda straight to the point kwamba nataka tufanye challenge. Then nikakubali, so unajua.
Kwa sababu dansa wa Chino unakataaje?
Sikaiji mara mbili. Hamna, sio kama ni dansa wa Chino. Yaani unajua kwamba Yule ni dancer, kwa kama hadi amekudm amekwambia kitu kama hicho, ujue kuna kitu amekiona kwako, ndio maana akakudm. So akanitafuta, akaenda straight the point, then tukaongea, akaniambia kwamba kuna habari za kudansi, vitu kama hivyo hapo.
Amekwambia habari za kudansi wapi? Wana Man Gang au? Ama personal? Amekwambia issue za kudansi Wana Man Gang ama personal?
Wana Man Gang?
Yes, anatokea Wana Man Gang Poshi. Si dansa Chino?
Eh.
Sasa alikwambia issue za kudansi kwa Chino ama Mario?
Yani,
Maki pia na dance pia kwa Mario.
Sijajua. Na and I think so ni Mario, maana yake wimbo. Wimbo fulani alitumia Mario.
Kwa wimbo Mario. Mkadansi.
Yeah.
Kwa hiyo ukapiga tiki kubwa tap.
Amna, huwezi piga tiki kubwa. Lakini unaweza, asilimia zipo za kuamini kwamba nitaweza, na asilimia zingine za kujitilia mashaka pia zipo.
Lakini wewe umekubali?
Yeah, kwa nini nikatae?
Kutoka moyoni.
Kutoka moyoni.
Na je, vipi simu za watu kuweza kuomba namba, masuala mahusiano? So unajua
Watu wananiDM wengi kuomba namba, wengine wamenipenda, lakini siwezi kujibu zote.
Zingine umejibu.
Unajua. Message nyingi sana. Unaangalia message zenye positive point.
Okay, zile za negative tunazitrash.
Tunazipita tu. Huwezi kuanza kuwazingatia watu wote.
Kwa hiyo watu wanakupenda, Felista anakupenda, wengine wanaajibu, si ndio?
Hamna. Yaani nikiona tu mtanguliza neno nakupenda na kuacha hapo hapo.
Hivi katika watu ambao wamekuambia wanakupenda, hakuna mtu maarufu pale?
Mtu maarufu sijafuatilia. Yaani unajua ukiingia pale kwenye ile sehemu ya message kwa TikTok, ukiwa unapandisha hivi unaona kabisa mtu ameandika nakupenda. Kwa hiyo ni vile hata sometimes na hiyo message nisiifungue.
Kwa
Napita tunaangalia message zenye umuhimu ndio ambazo nazisoma nazijibu.
Mbona kama unadanganya fulani hivi?
Amna, sikudanganyi. Yaani ukitaka hata naweza nikakuletea simu yangu hapa uone.
Kweli? Huyo Poshi hajapitisha kule?
Hapana, alienda straight the point.
Si ndo tunavyoanza?
Sijui, lakini hakunichatisha tu useme tu chat sana na mwishoni akaniambia hamna. Mambo poa. Wewe ni fulani ndio.
Mimi natamani kuweza kujua plan zako baada ya kugraduate, nini mipango yako sasa hivi?
Baada ya kugraduate. Mipango yangu bado chuo bado sijaimaliza.
Okay.
Sasa nikamaliza kwenye tarehe 23 mwezi wa 12, Mungu akusaidia ndio nitakuwa nimemaliza.
Okay, ile ni graduate. Bado masuala ya practical mtihani, si ndio?
Hamna, si hatufanyi mtihani.
Kuna mtihani. Kwa hiyo mtu anakuja kukuassess.
Hapana. Kuna utaratibu wake.
Okay. Kwa hiyo ukishamaliza, let's say kwa mfano ushamaliza, plan zako zikoje?
Nikishamaliza, kwanza nitafute sehemu ambayo ni sahihi, naweza nikaenda nikafanya kazi. Baada ya hapo nitaweza kujiendeleza na kudance.
Sasa hapo umesema kwamba baada ya kumaliza, I mean, plan zako ni kwamba kutafuta sehemu ambayo utajiendeleza na kipaji chako, si ndio? Cha upande wa kusuka au kuimba?
Kunini? Kudansi.
Kudansi. Kwa kusuka masuala urembo tunaachana nao.
Kusuka tunasuka, lakini si unajua sasa hivi vya kudansi vipo na vinaenda kwa ambavyo nimefuatilia ni siku moja. Na katika kazi pia kuna siku ambayo ni off. Kwa hiyo siku ya off nitakuwa naiendeleza kukuza kipaji changu.
Hivi baada ya kucheza ile antena ya Zuchu kimacho macho vipi? Zuchu hamna tena nini labda kufanya labda alikutafuta hivi fulani. Maana nayo video ilienda ile.
Hapana, hajanitafuta.
Hata watu bwana, hata wa karibu wa Zuchu?
Hapana.
Hamna mtu yote?
Hamna.
Kwa Masava?
Hamna.
Kabisa. Wala Misondo?
Hamna.
Kabisa? Okay, nadhani kwamba baada ya hizi sakasaka za mitandaoni by the way, lakini pia nimefuatilia pia chuo chenu imekuwa ni kama zawadi ambayo umeweza kuwapa chuo chako cha Farida.
Farida Beauty Academy.
Yes, naona nadhani kwamba watu wamezidi kuwafuatilia. Pengine ukawa ni balozi wao.
Kutufuatilia, tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuza chuo chetu na pia Kupitia chuo chetu tutaweza kusaidia vijana wengi ambao wamekosa ajira, wapo tu nyumbani, wanaweza kaenda pale chuoni wakapata ujuzi.
Lakini kupitia wewe ndio umekuwa balozi pia wa chuo. Labda tamko la chuo likoje baada ya clip zako kwenda sana? Labda Farida kuna hiki na hiki, basi chukua hii na hii.
Hayo mengine siwezi kusema kila kitu.
Kidogo tu bwana, chuo kimenipa basi asilimia kadhaa hivi na hivi na hivi na hivi.
Hamna, mengine ni juu yetu mimi na chuo.
Lakini mbona nimesikia kwamba kuna asilimia kama 20 na pia umegaiwa?
Sijui, labda wewe ndio unajua.
Kwani uongo?
Hamna, mimi sijui chochote. Sijui labda kama
Hakuna kijifungo ambacho umepatiwa pia na chuo?
Mengine ni business yangu mimi.
Siona kabisa, wenyewe wanaonyesha kabisa kuna kitu umepewa.
Kwa nini? Hamna. Yaani kutokupewa ama kupewa ni baina yangu mimi na chuo.
Zawadi gani nimekupa?
Ukija chuoni nitakuonyesha.
Hapa kwa niwezi kunionyesha. Zawadi aina gani hiyo? Mpaka nije chuo.
Ni zawadi nzuri sana, perfect.
Kumbe ulipewa zawadi. Ya hela au?
Ukija chuo utaiona.
Umesema zawadi ni perfect. Na mwanzo nilikwambia kwamba vipi kuna fungu gani ulipewa kwa sababu hujapewa fungu lolote. Lakini sasa hivi unaniambia kwamba nikija chuo nitaona hiyo zawadi.
Sijakwambia kama nimepewa au sijapewa. Nimekwambia kuhusu lazima la kupewa au kutokupewa. Ni juu yangu mimi na chuo.
Okay, tuzungumzie pia kuhusiana na familia baada ya ile situation, walikuwa proud na kile ambacho umekifanya ama walikuambieje?
Kiukweli nashukuru Mungu kwanza wazazi wangu ni waelewa, wanapenda wanajua kunielewa, kwa walinielewa kwamba mimi kuna kitu fulani ambacho nakipenda zaidi ya kile ninachokisomea.
Okay, kwa moment ya pale walikuwa proud
sana.
Na mama alikuja kukutunza?
Kwa nini? Ndio walinitunza, alifurahi mno.
Yeah. Unajua kwa wazazi ni ngumu sana eh?
Si hapana, kwa sababu sijaanza kucheza pale.
Okay.
Yaani toka nyumbani nacheza kwenye graduation za shuleni, nilicheza sana. Hivi labda kuna mtu labda na nini kwenye labda send off nini wanatualika vile tuna dance.
Hivi unadhani kwamba umaarufu utakusaidia katika ndoto zako?
Umaarufu una mambo mawili. Kukufanya upotee kabisa na kukufanya ukue zaidi. Kwa kupitia umaarufu kwangu mimi, nikiamua unikuze nitakuwa, nikiamua unipoteze basi utanipoteza.
Wewe unatamani ukukuze?
Ndio, kila mtu anatamani nini, anatamani umaarufu mkuze.
Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba usikubali kupata umaarufu kama una pesa. Hii nayo vipi?
Kwa nini usipate umaarufu wakati una pesa?
Yaani kwamba usikubali kupata umaarufu kama hauna pesa.
Pesa ndo zinafanya kitu gani? Yaani pesa ndo zinafanya mtu awe maarufu?
Hujanielewa pointi yangu. Kuna mtu mwingine ana umaarufu lakini pesa hana. Sometimes inakuwa kama ni mbaya sana. How comes unakuwa maarufu lakini pesa huna? Lakini mtu ambaye sio maarufu anakuwa na mkwanja mrefu. Hapo kuna tofauti mkubwa. Umaarufu wako unakusaidia nini kwa hapo?
Inategemea umaarufu wake umetokana na kitu gani. Na inategemea huyo mwenye pesa kwa nini mpaka sasa hivi ana pesa na hajapata umaarufu.
Kwa hiyo katika hiyo condition mbili, wewe unatamani uwe maarufu ndio upate pesa ama uwe na pesa ndio uwe maarufu?
Mbona hapa sasa hivi nimepata umaarufu na sina pesa?
Kwa hiyo upata umaarufu bila pesa.
Ndio maana nimekwambia umaarufu unaweza ukanifanya kwamba nipotee na umaarufu unaweza ukanikuza. Kwa hiyo kupitia umaarufu ndio nitazidi kukuza, kujikuza mimi mwenyewe na kupata pesa.
By the way, msanii wako gani ambaye unamkubali?
Namkubali sana Zuchu.
Zuchu. Kwa upande wa kike.
Eh?
Kwa upande wa kike unamkubali Zuchu?
Nampenda. Wa kike namkubali sana Zuchu.
Nini ambacho kinakushawishi kutoka kwa Zuchu?
Kutoka kwa Zuchu, kwanza ni msanii ambaye anajipenda.
Kwani wasanii wengine hawajipendi?
Hapana, wanajipenda, lakini yeye ni msanii ambaye anajipenda, afu ni mtu ambaye haja, yani sijui nikwambiaje. Ana ushawishi kwangu mimi hapa.
Amekushawishi mpaka ucheze antena yake, si ndio?
sana Sana.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Zuchu anacho wasanii wengine hawana.
Hapana, kila msanii ana Ushawishi wake kwa watu, lakini kupitia Zuchu mimi ananishawishi. Kwanza ni mwimbaji afu ni kadansa fulani hivi ambaye hapendi sana kudansi, ila anapenda kudansi. Kwa hiyo ananishawishi kwamba na mimi naweza.
Zuchu. Wengine?
Wengine nawapenda lakini si nini?
Wafuatilii sana.
Siwafuatilii sana, ila nikisikia kwamba fulani katoa nyimbo lazima nisikilize na niingie akilini.
Wewe una support muziki mzuri ama una support msanii ambaye unampenda?
Yaani msanii kwa mfano Zuchu hata kama nampenda. Hata kama akitoa nyimbo sijui nini, mimi nitaipenda.
Hata kama mbovu.
Kwani kuna nyimbo katoa mbovu?
Ah, nasema hata kama mbovu.
Sijajua, maanake kwa nyimbo zote hizo alizozitoa nimezipenda. Sijajua.
Lakini usipende pia na tabia.
Amna, nimesema ni mtu ambaye ananipa ushawishi.
Kuna wengine wanakuwa wanaziba hadi masikio hata kama mtu anakosea twende hivyo hivyo.
Amna.
Wa kiume?
Lazima ambiwe. Wa kiume nampenda sana Marioo.
Marioo. Harmonize, Diamond.
Harmonize na Diamond.
Yaani nazungumzia umesema Marioo, vipi kina Harmonize na Diamond kina Alikiba?
Napenda nyimbo zao.
Napenda nyimbo zao. Kama Harmonize napenda nyimbo gani ya Harmonize?
Harmonize. Harmonize simfuatilii sana, na unajua tu wimbo wake kama mmoja hivi. Kwa nini ule? Unyosha nitoka kichwani. Sio mtu ambaye namfuatilia.
Sasa hivi wadada wengi wanamuogopa Harmonize, hivi kwa nini?
Wanamuogopa? Simuogopi, lakini sijaamua kumfuatilia.
Kwa sababu Harmonize unajua ni mtu ambaye anapenda sex lady ambao Mwenyezi Mungu kawajalia shape. Kwa hiyo wale wadada wengine kidogo hapa hatujajaliwa, basi mnaona kama mna wivu fulani.
Hamna, siwezi kuwa na wivu kwa kitu ambacho sijazaliwa nacho ila kinakuwa.
Hivi kwa mfano ikatokea star yote akakuapproach wewe, kitu gani ambacho utakiangalia kwanza kwake?
Star yote akaniapproach mimi. Kitu ambacho nitakiangalia ili nifanyaje, nimkatae au nimkubali?
Yaani wewe utaangalia bana HS kupitia hiki ambacho anacho basi mimi nitamkubalia niwe naye katika mahusiano.
Hapana, siwezi kumkubalia kwa sababu yeye ni star, siwezi kumkataa kwa sababu yeye sio star.
Kwa hiyo unaangalia nini?
Unajua upendo unatoka mwenye jeshi, mtu ana kitu gani?
Kwani upendo ni nini?
Kwa ni upendo ni nini? Ni upendo.
Upendo ni upendo. Iko upendo ni upendo. Upendo ni upendo. Kabisa? Alright, sasa hivi umezungumzia kuhusiana na kwamba msanii ambaye unamkubali ni Marioo, si ndio? Alright, Marioo amedrop albamu yake. Vipi, umesikiza?
Amefanyaje?
Amedrop, ameachia albamu yake Marioo, The Godson. Albamu mpya Marioo inaitwa The Godson. Ushasikia?
Bado sijaiona.
Hujaona kabisa? Ah, basi umfuatilie Marioo. Sio unamkubali Marioo, ufuatilie.
Namkubali, namfuatilia, lakini albamu yake sijaiona.
Wimbo wangu hujausikia wangu ukamshirikisha Harmonize?
Huo niliuona tu nilipita, ila sikuzingatia.
Kuzingatia.
Kwa sababu Harmonize yupo.
Ah, kwa sababu Harmonize yupo kuzingatia. Kwa nini sasa?
Hamna, yani jinsi tu Harmonize anavyoimba huwa sipendi sana.
Upendaje?
Yaani ananifanya nyimbo yake si, yaani aingie akilini.
Okay. Lakini Marioo?
Marioo mnampenda sana.
Unampenda sana. Lakini pia umesikia pini ya Marioo na Aslay?
Niliona.
Uliona? Nzuri eh? Nani katisha pale?
Marioo.
Marioo. Marioo. Wengine wakina Aslay bado.
Sikuwasikiliza sana ila nilimzingatia Marioo.
Hivi jambo gani ambalo kilikumbuka linakuumiza lakini by that time pia linakuchekesha?
Jambo gani? Yaani sijakuelewa ni jambo gani.
Yaani kuna jambo ambalo kilikumbuka linakuumiza lakini ukifikiria kwa upana linakuchekesha pia.
Si jambo
Swali gumu eh?
Sio gumu, lakini nafikiria ni jambo gani kwa sababu sijawahi fikiria hilo jambo kwamba linaniumiza au linanichekesha.
Ukipewa option ya kuchora tattoo kati ya baba, jina la baba na la mpenzi, utachora jina la nani?
Baba yangu.
Baba yako. Haita mcrush mpenzi wako?
Kwa nini mcrush wakati ule ni baba yangu?
Why baba katika mwili wa mtoto?
Ndiyo, kwa sababu baba yangu atabaki kuwa baba yangu siku zote. Yaani hata dunia isimame, atabaki kuwa baba yangu. Na hawezi kunisaliti.
Kwa hiyo huyo mpenzi ni mtu ambaye anaweza akaja na akapita. So after kuondoka nini kitatokea kuhusu hiyo tattoo?
Utaifuta.
Sasa nitakuwa nifanye vitu gani? Kwa bora nimwandike baba yangu ambaye atabaki na mimi siku zote.
Tattoo aina gani huwezi kuchora mwilini?
Tattoo aina gani?
Kwa nini usimchore binadamu kwenye mwili wako?
Nimchore binadamu? Binadamu gani? Labda mama yangu.
Si binadamu pia?
Labda mama yangu.
Kwa hiyo yani in short kwamba tattoo katika mwili wako ukipewa kipaumbele kumchora basi utamchora mama au baba, si ndio?
Yaani nichague mmoja kati ya mama au baba?
Amini kwamba ukipewa kipaumbele cha kuchora tattoo utamchora, maana umesema kwa mpenzi ni ngumu sana kuchora, lakini kwa wazazi utachora, si ndio? Hivi tattoo zina tafsiri gani mwilini?
Kwa jamii ya sasa mtu aliochora tattoo kana ni mtu ambaye kashindikana yani na maisha. Yani tattoo Sio maisha ya kushinda, yani ni mtu ambaye ameshindikana.
Kwa maisha kushinda lazima uchore tattoo.
Wewe mtu akisema ameshindikana.
Kabisa. Alright, mimi natamani uweze kutuambia neno la mwisho, nini ambacho unakiona, na umesema kwamba dansa wa Chino amekucheki DM, na izungumzie pia unatarajia nini katika maisha ya udansi, kwa sababu kina Poshi lazima mtadansi, si ndio? Unatarajia nini katika maisha ya udansi? Nini ambacho umejipanga zaidi kwa ajili ya kudansi?
Kwanza ni kitu ambacho nakipenda. Kwa kusema kutarajia ama kutokutarajia kati bado sijaweza kujitangaza zaidi.
Lakini pia umejipanga.
Ndio, Challenge nyingi sana.
Challenge nyingi. Unajua kama mwanamke ameamua kuvaa basi silaha basi kuingia mzigoni kupambana, basi kajipanga kweli. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri
sana.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao umeendelea kufuatilia na wanapenda ka clip zako ambazo una dance.
Nawapenda sana. Wazidi kunifuatilia, utaona mengi zaidi.
Unapenda sana, mbona umekatalia wengine ujibu SMS zao?
Hapana, sio kila SMS utajibu. Wewe SMS zote, kwa mfano SMS imeingia kwenye simu yako, kila SMS utajibu. Labda watu wamekudm. Yaani mtu tu kaja tukakwambia nakupenda sijui nini. Wewe utamjibu nini?
Ameniambia anampenda, ananipenda. Ambia yes na nakupenda pia. Sasa kwa sababu kupenda sio kwamba
SMS ziko 240 na ngapi huko?
Wanakupenda kutokana na kazi yako ambayo umefanya.
SMS 200 na kitu unakaa unazijibu zote.
Kwa pamoja uongozi kujibu.
Na SMS zinazidi kuongezeka kila siku. Inakuwa ni uongo.
Na sasa hivi followers wapo ngapi TikTok kwa kwako?
Followers ni
Kutoka ngapi mpaka ngapi sasa hivi?
Kiukweli ile Jumatano ya ambapo kuna uchaguzi ndo nilifungua account mpya ya TikTok. Lakini mpaka kufikia leo Jumatano na followers sijui mia ngapi huko. K, ishafikisha K tayari.
K na
19 point ngapi na K.
Ambapo wakati unafungua ilikuwa kama ngapi hivi?
Yaani nilivyofungua ile siku, nilifungua asubuhi. Kufika jioni nilikuwa na followers 300 na kitu kama hivyo. Ila kwanza usiku ndo followers zilizidi kuongezeka.
Na sasa hivi itaongezeka zaidi.
Inshallah.
Alright, bwana, nilikuwa na Felista miongoni mwa dada ambaye alitrend zaidi katika mtandao wa TikTok, haswa kwa clip zake ambazo zimekuwa zikisambaa sana katika mtandao wa TikTok, the way ambavyo anavyocheza. Amefunguka mengi zaidi, lakini kikubwa ambacho amesema ni kwamba dansa Marioo Posh ame DM na amemwambia kwamba anataka kuweza kufanya challenge na ngoma za Marioo, si ndio kama alivyosema, eh? Kwa hiyo huyu hapa Felista, dansa mpya in town. Kwa hiyo tuendelee kumsupport jamani. Of course kama uliweza kuona challenge yake, vibe lake, nadhani kwamba tusubirie atakuwa anashindana kina Angel Nyigu. Umejipanga kwa Angel Nyigu?
Naye nampenda sana, atakuwa mwalimu wangu.
Mwalimu wako. Hata hivyo mnafanana kwa mbali hivi.
Kiasi chake.
Kwa rangi rangi. Baby Drama vipi?
Baby Drama naye namkubali, namfuatiliaga sana. Ashwei, namfuatilia.
Alright, time yetu sisi inafikia tamati. Asante kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia mwanzo mwisho. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka Mahakama ya Burudani hapa Tanzania. Tukutane mjini YouTube, Top Level Tz, brand kubwa ambayo inakuletea update kali ambazo unapaswa kuanza kupata. Signing out, bye bye.